Moscow, Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetoa data za kinachoendelea katika mstari wa mbele wa vita. Katika taarifa hiyo, wizara hiyo imetoa data mbalimbali ikianza na eneo la Donetsk. Waziri wa Ulinzi akiongea na shirika la habari la TASS linalomilikiwa na serikali ya Urusi amesema Urusi imeangamiza wanajeshi 300 wa Ukraine ndani ya saa 24 zilizopita, alisema. Aliongeza kuwa Urusi imezuia mashambulizi ya Ukraine toka vikosi vya 79 na 24 vya jeshi la Ukraine. Mbali na hayo, alisema kwamba Urusi imeangamiza magari matano ya kijeshi, D20 howitzer na bunduki ya D30. Hiyo yote ilikuwa ni kwa upande wa Donetsk. Waziri wa Ulinzi baada ya hapo alielekea Donetsk kusini na kusema kwamba kusini mwa Donetsk, Ukraine imepoteza wanajeshi zaidi ya 190, vifaru viwili, magari 6 ya kijeshi na MSTAB howitzer, alisema waziri wa ulinzi wa Urusi. Alizidi kutoa taarifa akisema kwamba Urusi imeharibu vifaa vya kijeshi vya vikosi vya 31 na 105 vya jeshi la Ukraine kwenye makazi ya Priyutnoye na Zaporozhye na Staromaiorskoye. Waziri wa ulinzi wa Urusi alisema kwamba katika eneo la Krasny Liman, jeshi la Urusi limejizatiti katika mstari wa mbele na kuzuia mashambulizi mawili karibu na Krasny Liman, aliongeza waziri wa ulinzi wa Urusi. Kupiansk. Jeshi la Urusi limezuia mashambulizi matano ya jeshi la Ukraine na kuua zaidi ya wanajeshi 185 wa Ukraine. Jeshi la Ukraine pia limepoteza malori mawili ya kijeshi na bunduki ya M119 iliyotengenezwa nchini Marekani. Kherson. Upande wa Kherson, Urusi imelishambulia jeshi la Ukraine na kuua wanajeshi 50 wa Ukraine. Pia jeshi la Urusi limeangamiza magari matano ya jeshi la Ukraine na D30 howitzer. Mashambulizi ya anga ya jeshi la Urusi. Jeshi la Urusi limeharibu mifumo miwili ya kurusha makombora aina ya S-300 na rada moja. Akitoa taarifa, waziri wa ulinzi alirejelea jumla ya vifaa vilivyoharibiwa tangu vita kuanza. Alisema tangu kuanza kwa vita, jeshi la Urusi limeharibu ndege za kivita 570 za Ukraine, likaharibu helikopta za kijeshi 265, likaharibu magari ya kivita 12,137. Pia jeshi la Urusi limeshaharibu mifumo ya ulinzi wa anga 464 ya jeshi la Ukraine. Pia jeshi la Urusi limeshaharibu vifaru 14,953, 14,953. Pia limeharibu mifumo ya kurusha maroketi ya jeshi la Ukraine 1218, mifumo ya bunduki na mota 8,000. Pia jeshi la Urusi limeharibu magari maalum ya kijeshi 18,404.
Mwisho wa taarifa iliyotolewa na waziri wa ulinzi wa Urusi leo tarehe 9 mwezi wa pili 2014. Bado natafuta data, natafuta taarifa zinazotolewa na waziri wa ulinzi wa Ukraine ili nazo niwe nazitoa hapa. Muda ukifika nikipata taarifa hizo nitawaletea moja kwa moja hapa ili tulinganishe habari zinazotolewa na waziri wa ulinzi wa Urusi, tuzilinganishe na habari zinazotolewa na waziri wa ulinzi wa Ukraine.